Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Mwijaku kuwa amezungumza mambo mazito kwelikweli kwenda kwa Sara pamoja na Harmonize, baada ya Harmonize kuwa amemwomba Sara msamaha na Sara naye akasema ni kitu kizuri mtu kuomba msamaha pale ambapo unahisi umekosea. Basi Mwijaku akaja akasema kwamba muda mwingine sisi wenyewe jamani wahusika huhusika katika kujiletea huzuni, stress pamoja na maumivu katika mahusiano yetu.
Kabisa.
Anasema kwamba huwa tunaingia katika kifungo cha mahusiano na watu wasio sahihi, hata kama tunaona kabisa kuna dalili zisizo nzuri toka mwanzo wa mahusiano hayo, lakini tunang'ang'ana tu. Anasema huwa tunajifariji kwa matumaini ya uongo kwamba labda atabadilika ama atanionea huruma, lakini mwisho wa siku tunaishia kuumizwa. Anasema fungua macho yako na pia akili itumike, tujifunze kuheshimu dalili zinazotia mashaka katika mahusiano yetu. Anasema tukizingatia hilo haitakuwa rahisi kuumizwa kihisia. Tujifunze kuzitambua dalili na kujua muda upi mwafaka wa kuondoka na muda upi mwafaka wa kurudi kwenye penzi lako la halali. Anasema tuache kujiongopea nafsi zetu. Msanii maarufu wa nyimbo za country Kenny Rogers katika wimbo wake maarufu kama Gambler anasema kwamba every gambler knows that the secret to surviving is knowing what to throw away and knowing what to keep. Anasema kwa tafasiri sio rasmi, anamaanisha kwamba kila mcheza kamari hujua karata ipi ya kutupa na karata ipi ya kutunza. Anasema ifanyie tathmini karata yako. Anasema msamaha ni hekima kubwa mno kwa jamii yetu. Sara hongera sana, Harmonize hongera pia. Baada ya kusema hivyo bwana, huyu hapa anajiita Rafa Pilingu alikuja kusema kwamba Mwijaku na Aristote kuna muda mnaongeaga pointi, mbarikiwa kwa haraka haraka. Anasema kwamba mbarikiwe sana kwa haraka haraka, ukisoma huwezi kuelewa. Anasema yani hawa wasanii wanakoseaga sana, unaacha dhahabu alafu unajifariji kwa silver.
Okay.
Diamond alimkwaza Zari kwa sababu ya Hamisa. Na mwanafunzi wake Harmonize alimkosea Sara kwa sababu ya mjinga Kajala, kisa na mauawa makubwa.
Jamani, watu amejiongezea yeye.
Anasema hongera sana Sara, wewe ndo mwenye mapenzi ya dhati kwa Harmonize, sio hawa papa wa mjini.
Hatari sana. Kwa hiyo Harmonize Mapapa wa mjini.
Sio hawa?
Kwa Harmonize alichofuata kwa Sara ilikuwa ni shape.
Kwa Sara tena vipi?
Kwa Kajala ilikuwa ni shape. Ndio maana hata yeye mwenyewe kwenye wimbo wake ule anamsifu, nani anamjua mtaje, ametaja na kaumbo ka fulani hivi makini akimsifia Kajala. Kwa hiyo huenda kweli alifuata umbo lake, ndio maana akasema kwamba acha kidogo nikajishikishe kwa huyu mwanamke.
Anasema kwamba ana kasura ka upole, shepu nenda rudi uzeeki.
Wimbo shauri pita kushoto, tuendelee na comment za watu.
Sio hivyo kweli? Shepu sijui nenda rudi uzeeki au
Ana kasura ka upole, miaka nenda rudi azeeki.
Na shepu lake sijui
Shepu lake ndo nipo wazimu.
Shepu lake linanipa wazimu. Huyu hapa anasema kwamba sio DC, kwamba sio DC tu bali ni mshauri, ni ushauri, ni kwamba bali ni mshauri mzuri sana kwenye mambo mengi mno. Ubarikiwa mno Mwijaku.
Yuko vizuri.
Ni kwamba sio DC tu bali ni mshauri
wa vitu vingi sana. Unajua hapo kwenye masuala ya mahusiano kidogo, mshikaji ndo anajikutaga anapata credit fulani hivi za kwamba Mwijaku yuko vizuri sana. Anashauri mambo ya mahusiano, anashauri vitu ambavyo vinafunza watu wengi, watu ambao wanapitia changamoto za mahusiano, wakifika kwa Mwijaku wakakuta jumbe kama hizo wanasema ah, safi sana hapa amenifunza kitu, nimetoka na point.
Huyu anasema kwamba ni jambo la muda tu, sisi ndo wa Makonde bwana, hatushindwi na jambo, na tayari Faima soon atakuwepo mjengoni kwa Ibra.
Jamani ni unyama unyamani. Kwa hiyo ikitokea ikawa hivyo, basi muziki wa kibongo ndo utaamini utakuwa unaishi unaendeshwa na kiki. Unajua, yani Ibra akifanya kwa mfano ikitokea Ibra ndo akafanya akamchukua Fahyvanny, maana yake anachokitafuta ni kiki, aongelewe kwamba akamchukua mzee demu wa Rayvanny, itakuwaje? Yani atengeneza kitu fulani kama beef hivi fulani hivi la lazima, na kwa sio poa.
Umegasa kwamba Sara anampenda sana Konde, waliachana ila hakufuta picha hata moja, na pia Harmonize wala msanii wa Harmonize, na ukienda kwenye bio yake inakupeleka kwenye akaunti ya Harmonize YouTube. Anasema Kajala wameachana usiku, kwamba wameachana usiku Na usiku huo huo akafuta kila kitu kuhusiana na Harmonize.
Okay. Yeah, of course, unajua hata jana nilikuwa naangalia picha za harusi zile bado zote zimo, picha zote ambazo yuko na Harmonize.
Ukipita pale kwa hadi ile nali link ambayo ameweka pale inakupeleka kwa Harmonize.
Sijaigusa kuigusa, lakini picha zile nilikuwa nasema unajua bado ni mtu ambaye bado ana matumaini fulani ya kwamba yani kama vile kumbukumbu kwamba unajua kwamba hizi picha hizi nishawahi kufunga ndoa. Hii picha hizi kwa na mume wangu wa kwanza hivi na hivi, ni msanii kutoka East Africa, vitu kama vile. Kwa hiyo ndio hivyo, anaonekana alikuwa anampenda kweli, of course. Huenda mpaka asili bado anampenda. Unajua mtu akishafikia point mpaka akafunga ndoa na wewe, appreciate anakupenda.
Bwana, inakupeleka kwa Harmonize.
Nini ukigusa ile biography yake?
Inakupeleka kwenye wimbo wa Niteke.
Da, hatari sana. Yule ambao anaye pia yumo. Yuko vizuri sana.
Yuko vizuri bwana.
Sana, bado ana moyo ule wa upendo.
Kweli?
Okay.
Yuko vizuri bwana, yuko vizuri. Kumbe hadi link ya Harmonize iko hapa. Kwa hiyo anaonekana anampenda kwa dhati huyu.
Yeah. Bado mapenzi yapo.
Harmonize, fanya namna bwana. Kwa sababu kwamba nilitaka nimtafute mchawi Sara angekataa msamaha wetu. Kwamba nilitaka nimtafute mchawi. Okay, anasema kwamba nilitaka nimtafute mchawi endapo Sara angekataa msamaha wetu.
Msamaha.
Kwa sababu kwamba nimejikuta na furahi mpaka machozi yananitoka.
Baada ya sala kwa ametoa neno.
Watu wengine waongo.
Unajua kuna watu wanapenda kweli. Unajua si binadamu tunatofautiana. Yaani mtu anaweza kawa analia vitu vidogo vidogo sana. Ndio wale unamletea kizawadi analia, wa hivyo sasa unakuta hata
Kuna mwingine unampa zawadi kubwa.
unachukua tu kawaida.
Anaona kawaida.
Okay, wake up. Unajua zile kuna mwingine sema oh baby, like serious? Unajua wale wanalia wanakurukia mgongoni wapi? Ndio watu wa kama hivyo. Sasa msamaha tu Sara kuonekana amekubali, amejisikia amani moyo. Sema dai sasa mimi nampenda huyu mwanamke akiwa na Harmonize hadi analia, sure.
Sasa kwamba habari za asubuhi DC. Anasema nimeamka, nimepata somo lako, sasa ndo naenda kazini.
Safi sana. Kwa anaanzia kwanza kwenye page ya MWIJAKU, anaangalia kaandika nini leo, afu ndo anafanya mambo mengine.
Au mwingine sasa kwamba wow, bravo to them. Kwa sasa kwamba hapo kweli, kwamba ila waambie kwamba hapo ni kweli, ila waambie wasanii wapunguze huzuni jamani. Mwingine anasema kwamba hamna lolote. Uncle Nchumali anataka mseleleko kwa Sara, anajua pesa ipo pale. Anasema kwamba kamisi shopping alizokuwa anafanyiwa.
Ndio maana anabidi aanze kuomba msamaha ili kuweza kurudi kuanzisha mahusiano yake arudi tena kama zamani.
Anasema kwamba kaka, kufungua shule, kwamba kaka fungua shule. Anasema kwamba saidia hawa watu wanaojiita boyfriend generation.
Saidie vijana.
Huyu mwingine sasa kwamba hii kiki sijaipenda kabisa wala nini, itampoteza Harmonize kwa njia yake. Anasema kwamba maana angetafuta tu kiki na mtu mwingine na sio tena Sara.
Yeye kaomba msamaha tena anatafuta kiki.
Kwamba msamaha sio kiki bwana.
Ni sasa hivi jamani, watu mbona wanaamini katika kiki sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.